Hello, karibu Computer Graphics Tech. Leo tunaendelea na tutorial Microsoft Office Excel. Tulipoishia tutorial iliyopita tuliangalia jinsi ya kutengeneza table, tuliangalia jinsi ya kutengeneza hizi sheets, tukaangalia jinsi ya kuhide hizi number, title hizi, tuliangalia jinsi ya kufanya hivi vyote, na tukasema kwamba tukirudi tutatengeneza baadhi ya calculation. Kama unavyoona hapa, nitakuja kuonyesha leo kwamba tunaweza tukatengeneza kitu kama hichi hapa. Unaweza ukatengeneza calculation kwenye table yako, ukatengenezaje calculation? Kuna technique chache hapa ambazo tunataka kuja kuziona. Kwanza kabla ya yote inabidi ni enable, niende kwenye view, ni enable formula bar. Hiyo ndio formula bar. Okay. Sorry. Hiyo ndio formula bar. Kwa hiyo tunaanza sasa. Okay? Nianze kwanza kwa illustration. Nisema leo nitakuonesha vitu vifuatavyo. Nitakuonyesha navigation menu ambayo unaweza ukaitumia ku migrate kwenye document yako hiyo moja. Kwa mfano labda niko kwenye data table hapa kama hapa nilivyo, labda nataka niende kwenye illustration, badala ya kubonyeza hapa naweza nikatengeneza kitu kama hichi hapa. Naweza nikatengeneza button au nikatengeneza sign yoyote ambayo inaweza ikanifanya migrate kuja huku. Kwa mfano hapa ukiangalia nikibonyeza hapa tayari nimeingia kwenye illustration. Na hapa kwenye illustration pia nimecreate hiyo button, nikibonyeza hapa inanirudisha kwenye data table. Tutaangalia hiyo pia. Alafu pia leo tutaangalia calculation kama hizo hapa tulizokuwa tunafanya. Kwa mfano kama hii hapa, ukiangalia hapa nikifuta hapa kwa mfano maybe nifute hizi zote, ngoja nifute. Nadhani unaona nikifuta huku nako panapungua. Nadhani unaona nikifuta na huku nako panapungua. Okay. Umeona kumekuwa zero. Kwa hiyo kwa mfano nimetolea mfano kama huu, nilitengenezaje hii kitu? Kama ukiangalia hapa kwa mfano hapa nimeandika computer tech YouTube viewers per year. Okay, YouTube tech, computer graphic tech YouTube per year. Okay, so YouTube per year, YouTube viewers per year. Sawa? Okay, kwa mfano labda tuseme hapa kwenye Excel wanawake walikuwa labda ni 54. Okay, alafu wanaume wakawa labda ni labda 56. Okay, kwa hiyo ukiangalia sasa nimeweka hizi namba, lakini huku percentage, female percentage imejicalculate na male percentage imejicalculate yenyewe. Ukiangalia hapa kwenye female kuna 54 ambayo ni sawa sawa na 54 kati ya 56. Kwa hiyo 54 ni asilimia 49 kwenye, ukiangalia hapa kati ya wanaume walio, kati ya viewers wote wanawake ni asilimia 49 na wanaume ni asilimia 51. Okay? Kwa hiyo hii inasaidia kwenye calculation. Kwa mfano achana na hiyo tu, kwa mfano tuandike labda F5, waangalie F5, alafu huku tuweke labda waliangalia wangapi? Labda F7. Okay? Tuangalie. Ukianza kuangalia F5, F7. Kwa hiyo ukiangalia hapa percent, female percent ilikuwa ni 42% na hii ilikuwa ni 58% kulingana na mahesabu haya hapa. Okay? Hivyo kwa hizi ni auto calculation, nikiweka tu hizi data zina calculate automatic. Okay? Okay, unaangalia. Zina calculate data automatic. Imagine kwamba 455 imekuwa percent 0 ni kutokana na males walikuwa ni wengi. Hawa ni 600,000. Kwa hiyo kwenye 400 ni sawa na percent 0. Okay, tukiangalia hapa tukiweka hao na hapa tukaweka hao wachache, unaangalia hapa ni males percent ni 1. Okay. Kwa hiyo leo tutakwenda kusoma hiki kitu, jinsi gani ya kuweza kutengeneza automation kama hizi, kujijumlisha. Umeona kama hapo, unaona ukichukua hapa kujumlisha hapa unapata 110, ukichukua hapa kujumlisha hapa unapata hii hapa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia cells na calculate cells tofauti, na pia tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza kitu kama hichi hapa.
Okay? Tuachane na hii table, tutumie table hii hapa chini. Kama kawaida nishafundisha jinsi ya kutengeneza table. Kwa hiyo tuanze kutumia hii table ya hapa chini. Hapa kuna browser, kuna number of viewers, kuna percent. Hapa chini inabidi niongeze niandike total. Okay? Total. Total naifanya iwe bold na bold na bold. Okay? Kwa hiyo ninachohitaji kwamba hapa chini niwe na total number of viewers na hapa huku niwe na percent. Okay? Kwa hiyo kama kawaida naenda kutengeneza table kwa sababu ili sisi tunaweza tukaiona kama table, lakini ili Microsoft na Microsoft Excel iweze calculate vizuri lazima tupate table ambayo inaweza ikatusaidia calculate vitu mbalimbali. Kwa mfano hapa nimeshatengeneza hii, nimemark. Ukisha mark unaenda kwenye insert. Ukienda kwenye insert unabonyeza table, inaonesha, inakwambia my table has header, ndio zina headers hizi hapa, browser, number of viewers na hivi hapo. Nimetia tiki hapo, afu napiga okay. Imeshaweka header. Kama imeshaweka header natakiwa nitoe hizi nani, okay, zinaitwa filter. Kwa hiyo ukienda hapa kwenye table design, okay, tukitoa filter kama kawaida, unaona filter tumeshazitoa na tumebakiza hizo nani. Kwa hiyo hapa tumeshatengeneza table. Kwa hiyo tunaweza tukaziwekea boundary kama hivi pia, au unaweza ukaiacha kama hivyo, ni wewe jinsi unavyotaka tu. Kwa hiyo cha msingi tu uelewe unachokifanya. Kwa mfano labda tuseme hii tuiwekee rangi tofauti ili tuweze kupata zile nani tofauti. Kwa kama kawaida kwenye rangi nakuja hapa kwenye home nakuja sehemu ya kuwekea background color ni hapa. Tuseme niweke color kama yes, hiyo color. Umeona? Hapa juu haya maandishi yawe meusi ili tuweze kuona vizuri. Ili tuweze kuona vizuri kabisa. Okay, nadhani tuko pamoja hapo. Kwa sasa tunaanza kuandika. Tunataka tupate percent hapa na tunataka tupate total hapa. Ili tupate total lazima tuchukue sum of hii hapa na huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa. Kumbuka nikiweka hapa koza yangu ikachora hiki kiboma inaonesha kabisa hapa niko wapi. Niko kwenye F16. Na ukiangalia hapa juu niko kwenye F, lakini hiki ni kiboma cha 16 kwenda chini. Kwa hiyo nikiweka koza yangu hapa niko kwenye F16. Kwa hiyo tunataka kujumlisha F16, 17, 18, 19, 20. Kwa hiyo 16 mpaka 20 tunapata toto ya hapa. Kwa hiyo tunapotaka kuweka formula ni kwenye kiboma hichi hapa. Ili tupate toto ya hapa lazima tuweke koza yetu hapa. Kwamba lazima tupate sum of this series kujumlisha hizi. Kwa hiyo hapa issue tunachotakiwa kufanya ni sawa sawa na sum. Tunaandika sum, formula functions zinakuja hapa chini na click sum, itakuja mabano namba gani? Tunaweka F16 nukta pacha F20, tunafunga mabano, tunapiga okay guys. Hapo tulikuwa tumechanganya kidogo. Nimeona hiyo table tuihamishie huku ili tuweze kufanya vitu vizuri zaidi. Okay, sasa tuanze kuweka number of viewers. Kwa mfano waliotoka Google search labda 4500 labda hizo, hawa wengine. Okay, let me clear here. Okay, ngoja ni clear hapa. Okay, labda walikuwa 4300. Okay. Kuna something kinatokea hapa, kuna error ambayo sielewi hata. Hapo ilikuwa 4000 mia ngapi? Ngoja ni ignore hizi error kidogo nione. Hapo ilikuwa hizo, ignore error. Hapo ilikuwa hawa hapa, ignore error, ignore error. Hapa hawa hapa. Kwa hiyo inabidi tutafute total, ignore error.
Total ni sawa sawa na, unaweza ukafanya hivi, total unaweza ukafanya hivi, kwa mfano iko na hiyo kujumlisha hiyo kujumlisha huyu hapa kujumlisha huyu hapa kujumlisha huyu hapa, tukapiga enter tukapata total. Okay, au ignore, au kwa mfano zinaweza zikawa nyingi sana, tuweke hapa chini yake, au zinaweza zikawa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi equals to sum number 1 ni huyu hapa mshikaji, sawa, mkato namba 2 ni huyu hapa mkato namba 3 mkato namba 4 mkato namba 5. Okay, tukaweka mabano tukapiga okay, tunapata sum zingine hapa chini. Kwa hiyo formula zipo nyingi nyingi, unaweza ukajumlisha jumlisha hiyo, lakini hii ndio rahisi zaidi. Okay, hii ni rahisi zaidi. Okay, sasa tumeshapata total ambayo na hii ni total nayo pia. Hizi ni total. Hizi ni total kwa njia tofauti. Tuende tutafute percentage ya hizi namba. Kupata percentage inabidi tuchukue hii hapa over total zidisha kwa ngapi? Kwa 100. Si ndio hivyo eh? Okay, kwa mfano labda nichukue kwa mfano nionyeshe kwenye kiboma hicho hapa. Kwa mfano sasa hapa ni sawa sawa na hii, si ndio? Gawanya, tunatumia hii ndo hii ya ku forward slash inaitwa, gawanya kwa huyu hapa. Sawa? Napiga okay. Napata hizo hapa namba. Hizi namba nikija hapa juu kwenye numbers nikibonyeza percent napata percent ya hiyo namba ni 0. Nikija hapa hivyo hivyo. Kwa sasa tufanye kwa hapa sasa. Tunafanyia hapa sasa hivi. Equals to, okay, this one divide by this one. Napata namba hizo, sawa? Lakini tunahitaji ziwe percent. Huyu naye 11,000. This is not 11,000, hii ni 6,000. Okay, ngoja nisaishe hapa kidogo. Gawanya kwa, okay, that's true. That's true. Okay, that is true. That is true. Okay, that is true. But naona kama hii table imezingua sana hii. Okay, hii table naona kama vile imezingua. Okay, tufanyie pembeni hapa. Okay, hii ilikuwa ni ya hii hapa. Twende hii hapa ambayo tutafanyia hapa pembeni. Equals to, maana formula ni zile zile, equals to this one over this one, then oh no, this one gawanya kwa this one. Okay, tunapata desimali. Tukiklik hapa tunapata percent ni 3. Tunakuja kwenye hii hapa, tunaweka chini yake hapa equals to this one gawanya kwa hii hapa, tunaweka decimal, tunaweka percent, tunapata percent yake. Tunakuja kwenye hii hapa, okay, ambayo tutaweka hapa chini, ambayo ni sawa na ilikuwa ni okay, 1 2 3 1 2 3. This one divide by this one, tunapata decimal, weka percent. Tunakuja kwenye hii hapa ambayo itakuwa ni hii hapa equals to this one gawanya kwa hii namba, Unapata hizo point, unaweka decimal. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa tunakuja kupata percent ambazo zitakuwa hapa. Hii table unaona kama vile ilikuwa imeshajichanganya. Oh, lakini formula ndio zinavyokuwa hivyo. Okay? Kwa zinavyokuwa hivyo. Kwa saa nyingine unaweza usitengeneze kwanza table uka design, then ukishamaliza ku design uka format ikawa kama table. Maana naona nimeformat mapema, ilikuwa ina baadhi ya formula nilikuwa nazijaribu jaribu kuona hisi, ndio maana imeonyesha majitu kama haya. Lakini the real formula ndio hivyo. Na ukitaka kuangalia formula nikibonyeza hapa naangalia hapa formula ndio hapa na inakuonyesha kabisa kwamba which is which. Okay? Nikibonyeza pia hapa, nikibonyeza hapa inaonyesha kabisa which is which. Okay? Hiyo ndio formula ambayo imetumika hapa. Hiyo ndio formula ambayo imetumika hapa. Kwa mfano hapo ukiangalia nimechukua column number 5 divided by column number 7 nikapata hii hapa. Na hapo ukiangalia nimechukua hii column plus this column, kwa hiyo zinaenda kwa column. Kwa hiyo nimechukua column hii nzima na column moja nzima na column nyingine. Kwa ukiangalia hapa hii 54 kujumlisha 56 unapata 110. Then 110 kwenye 54 over total of this one 110 kati ya hizi na hii hapa 110 kugawanya kwa 54 gawanya kwa 110 unapata point. Lakini ukiweka decimal, ukiweka nani percent inakuja percent kama kawaida, au unaweza ukacalculate direct ukazidisha kwa 100 ukapata percent pia. Hiyo yote inawezekana. Okay, tuje kwenye hizi nini? Hizi navigation. Utawezaje kutengeneza navigation ikakuhamisha kwenye one sheet kwenda kwenye nyingine? Sawa? Kama hapa unaona navigation yangu iko hapa, na nikibonyeza hapa narudi huko. Nikibonyeza hapa naenda huko. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza navigation. Kwa mfano tutengeneze hii navigation ya huko iko mbali sana. Tutengeneze jinsi ya kutengeneza navigation. Tunataka tutengeneze navigation sasa hivi kutoka kwenye sheet illustration kwenda kwenye table. Unachokifanya unaweza uka design kwa njia tofauti. Unaweza uka insert hata shape pia, uka insert shape ikawa kama button. Okay? Uka insert shape kubwa tu kama hii hapa. Sawa? Ukai format hapa. Ukiingiza shape tu zinakuja shape style za kuformat. Na format color, kwa mfano labda color naipenda hapa this one. Alafu sitaki iwe na hizi inaitwa outlines, natoa na kano no outlines, shape outlines huku pembeni huku. Nakuja hapa kwenye shape hizi nani effect, nakuja kwenye shadow, naweka shadow namna hii kama hivyo hapo. Unaona inavyopendeza. Then nakuja kuingiza kitu hapa, naingiza maneno labda go to data table, data table, data table. Okay, home button, nahitaji haya maneno yakae katikati katikati, lakini hapo. Okay, yawe na ukubwa gani? Yawe na ukubwa kidogo wa button ambayo inaweza ikavutia hata mtu. Oh, yeah, like this, bold kidogo namna hiyo. Go to table. Kwa sasa tunaipa hii, tunaiuisha hii button, tunaiuisha hii button kutupeleka kule. Tunaipaja link, tunakwenda kuweka link kama kawaida. Tunaenda kwenye insert. Ili kupata link unaenda kwenye insert, kuna sehemu ambayo imeandikwa link huku kabisa hapa hivi. Kuna sehemu ambayo imeandikwa link, unabonyeza link. Ukibonyeza link ina pop up hii menu ambayo imeandikwa insert hyperlink. Hapa kuna njia tofauti za kuinsert. Kuna existing file over the web page. Kwa mfano unaweza uka search for over the web, na kwa uka linki URL yako ukaweka hapo na mtu akakiklik inaenda kwenye website. Unaweza uka place in this document kama ndio utakafanya, au tuka create document ambayo tukailink pia mtu akibonyeza inafunguka, au tukaweka kwenye email address. Kwa sisi tunachotumia ni place in this document. Tunabonyeza place in this document. This document yetu ndio hii hapa ambayo ina data table na illustration. Na ukija hapa kuna collect reference ambayo ni data table na illustration. Lakini reference type cells ambayo inatakiwa iwe ya kwanza ni A1, ambayo A1 huwa inapatikana mwanzoni hapa kabisa.
A1. Kwa hiyo tunaiacha kama ilivyo kwa sababu tunaona A1 haina shida, inabidi ifikie pale A1 ili tuone document yote. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tena, kuna hii hapa inaandikwa selection in document. Selection in document, na kuna screen tip. Screen tip ni maneno ambayo yanakaa pale juu, yani ukiweka hivi yanaonekana, yani yana pop up, tip, tilt, tip. Kwa hiyo ngoja niandike labda tuseme button for navigation. For navigation. Button for navigation wapi sasa? Data table. Okay? Na click okay. Ni click okay. Sasa tuna navigate kwenda kwenye data gani? Kwenye data table. Hapa tukiangalia tuko kwenye illustration. Kwa hiyo tuna click namna hii hapa. Tunaenda kwenye data table. Lakini data table tunatakiwa tulifaa kwenye nini? Kwenye A1. Kwa data table A1 tuna click okay. Okay. Sasa screen tip ile ilikuwa na maana gani? Nikiweka hapa kwa yangu, kuna hicho hapo kitu kinatoka hapo kwa chini yake hapa kinaonyesha button for navigation hapa chini hapa. Button for navigation data table. Hiyo ndio screen tip. Lakini tayari hii imeshawekewa nini? Imeshawekewa link. Kwa hiyo nikibonyeza hapa automatically inarudisha kwenye A1. A1 ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo A1 kwa sababu inapatikana kwenye data table, kwa hiyo tutaona kabisa data zote ambazo zitakuwa hapa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kucreate hii link kwenye sheets. Kwa hiyo unaweza kuwa na sheet nyingi sana hapa chini. Kwa hiyo tunapozidi kwenda tunasoma, tutakuwa tunatengeneza sheet tofauti tofauti. Tunatengeneza sheet tofauti tofauti. Okay? Tutakuwa tunatengeneza sheet tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuweka link na baadhi ya simple calculation za kuclick da, click na click, click na click. Kwa hapa kingine ambacho kimebakia ni nini? Kuna baadhi ya vitu ambavyo unavisoma pia kote huko, kuinsert shapes, document, picture. Hivyo vitu tumevisoma kwenye Microsoft Word. Kama hujasoma nenda sasa kasome. Nenda. Nenda kwanza kasome ile, alafu kisha soma ile rudi huku. Utajua jinsi ya kuweka shape, jinsi ya kuweka picture, jinsi ya kuedit picture hapa hapa na ukaipress vizuri na ukaisize vizuri. Kwa hiyo kwenye illustration tumeshasoma, kuna icon pia huku zipo icon. Saa nyingine inawezekana Microsoft Vision unayotumia haina icon. Yeah, hiyo ndio kwa leo. Thank you. Usisahau kusubscribe, like pia na comment. Karibu sana Computer Graphics.